Alama tatu, magoli matatu, balaa hili tulitegemee mpaka mwisho.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi hii leo. Ni ushindi mzuri. Unapoanza mechi ya kwanza ya ligi kwa ushindi mkubwa, ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwapongeza wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Haikuwa rahisi. Kwa mara ya kwanza wakati unaangalia kwamba wanakuja kucheza na Tabora, unaona kama wanakuja kucheza na Shimiwi fulani hivi, mechi nyepesi. Ukiangalia vile sijui hiki hakijakamilika, sijui hiki hakijakamilika, mara sijui Tabora hawajala mchana, mara sijui kitu gani, unaona mechi itakuwa nyepesi. Lakini kwenye pitch ikawa ni mechi tofauti kabisa. Walikuwa na nidhamu nzuri sana ya ulinzi, kuanzia filimbi ya kwanza walionesha dhamira yao ya kwamba wanataka kukaa nyuma na wana discipline nzuri sana kukaa nyuma. Na kama uliona kipindi cha kwanza tume struggle kidogo namna ya kuwafungua Tabora na hatimaye kupata ushindi. Na baada ya kugundua makosa yao yalipo, ndipo ambapo tukaanza kuwaadhibu. Ukiangalia magoli tuliofunga mawili ni ya aina moja, yote ni magoli ya cross, mtu anapiga vichwa. Maana yake ni kwamba tayari tulifanya tathmini yetu ndani ya uwanja, mwalimu akajiridhisha kwamba hawa watu wana udhaifu katika eneo hili. Tazama goli la Che Malone, imepigwa kona ikawavuka watu wote, Che Malone akaja akaweka mtungi wa goli la Valentino Mashaka Mashaka ni vivyo hivyo, imepigwa ikawavuka watu wote, Valentino amekaa kwenye far post anafunga. Kwa hiyo magoli hayo mawili yanakuonesha ni kazi ya kitaalamu ambayo walimu wetu waliifanya na kugundua udhaifu waliokuwa nao Tabora na hatimaye tukawaadhibu. Tunao furaha kwa kupata ushindi huu, lakini tunao kuona wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili wameanza kwa kufunga. Awesu Awesu amefunga hii leo, tumefurahi kwa sababu hii inamwongezea ari ya kujiamini zaidi na inamwongezea confidence na inampa assurance ya kuona kwamba yuko sehemu salama, anaweza akafanya kazi yake vizuri. Lakini Valentino Mashaka Mashaka vile vile naye amefunga goli lake la kwanza katika mchezo wa kwanza, nayo inamuongezea confidence vile vile na inamuondolea hofu na uoga. Si jambo dogo mzee kuchezea Simba Sports Club. Kama unapata mechi na unafunga goli, maana yake kwamba uoga, hofu na mashaka inaondoka. Kwa hiyo tumefurahi kuona mipango yetu yote imekamilika kwa 100%. Na sauti yangu imekauka kwa sababu ya kushangilia aina ya magoli ambayo tumefunga hii leo. Kwa mfano goli la Che Malone Fondoh, namna ambavyo alienda hewani akaganda kama sekunde 7 hivi akisubiri mpira uje na hatimaye mpira ukaja akafunga, nikashangilia vibaya mno mpaka nikakwaruza kolomeo. Goli la Valentino Mashaka Mashaka, namna ambavyo amejiposition kijana, ama ikamkuta cross pass ya Kibu Dennis Mnorway, amekuja ameweka watu, nikafurahi mpaka sauti ikataa kuisha. Lakini goli la Awesu Awesu ndio likanitoa machozi ya furaha, namna ambavyo alikaa kwenye impossible angle na akafunga kwenye impossible angle. Yani hapo imetumika zile hesabu za upinde hivi, sijui mnazitaje zile magrafu graph yale, mambo ya kitaalamu sana. Amefunga nikalia vibaya mno kwa furaha, kwa sababu nikawaza ni kwa namna gani watu walikuwa wanataka kutunyima hizi raha za Awesu Awesu. Choyo ilikuwa inataka kutunyima raha za Awesu Awesu. Yote kwa yote tumepata ushindi hii leo, wana Simba tuna furaha vibaya mno.
Chamu hatujamuona.
Karabwashamo ni rotation. Mwalimu anaamua aanze na nani. Na katika sehemu ambayo Simba tuna utajiri mkubwa ni katika mabeki wa kati kaka. Mtazame kijana mdogo Abdulrazak Hamza. Bana, mtoto ana hatari bana. Alafu ana confidence yani, bana sijui nisemeje. Namna ambavyo anazima mali, namna ambavyo anaanzisha mashambulizi, namna ambavyo anakwenda kufanya interception, namna ambavyo
Hii inathibitisha kweli hamkuwa hamumtaki Kapteni Nondo pale nyuma.
Shaanza mizengwe. Abdulrazak Hamza ni future bora sana kwa Simba na future bora sana kwa taifa letu. Ni mlinzi wa kati aliyekamilika sana. Ubora wake hauwezi kulinganisha kwa wachezaji wa kawaida kawaida hawa ambao umewahi kuona kwa miaka hivi karibuni. Nikimtazama Abdulrazak Hamza kuna wakati inanijia picha ya mtu mmoja anaitwa Mustafa Hoza. Wewe hujamuona wewe, hasa wewe hujamuona. Nikimtazama Abdulrazak Hamza inanikumbusha George Masatu.
Zamani mno, zamani mno Simba tulikuwa na masenta hafu hivyo. Ananikumbusha Jamhuri Julio Kiwelo, namna ambavyo alikuwa anazima. Mimi nilikuwepo wakati huo, wakati tunafanya balaa kubwa namna hiyo. Sasa nikimwangalia yule Abdulrazak Hamza naona type za watu wote hao za kina Fikiri Magoso. Namuona yule mtoto akifanya balaa kubwa. Namuona Pawasa inside him Abdulrazak Hamza, namna ambavyo anafanya balaa kubwa. Kwa hiyo tumepata, na kwa muda mrefu tumekuwa tukistruggle kupata mzawa wa kuja kucheza pale. Leo tuna Abdulrazak Hamza anazima. Kwa hiyo ni kazi ya rotation, mwalimu ataangalia kesho acheze na Shamo, kesho kutwa acheze na Kazi, kwa sababu eneo hilo tumekamilika.
Sawa. Mukwala pale mbele. Wa, hatuoni zile.
Itakuja. Ni swala la subira, ni swala la subira. Bado ana struggle. Sio rahisi hata kidogo. Bado anajitafuta. Ligi ni ngeni kwake, mazingira ni mageni kwake, na upinzani na ushindani ni mkali kweli kweli. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa ya kuisaidia timu zaidi kupata ushindi, na timu inapata ushindi yeye akiwemo uwanjani. Hilo ni jambo la kwanza la msingi. Lakini yeye vile vile ana jukumu la kuipigania nafsi yake kuona kwamba anaipatia Simba mabao. Na sisi hatumpi pressure kubwa. Muhimu tunachokiangalia ni team winning. Na ndio maana goli la kwanza limekuja kufungwa na beki, la pili kiungo, la tatu ndiyo mshambuliaji, la tatu mshambuliaji, la pili, la tatu, hivyo hivyo, umeelewa? Yaani muhimu ni kwamba tunachoangalia ni ushindi wa timu zaidi. Na striker refu kuliko goli Mukwala muda si mrefu. Bado pale mbele, pamoja na kwamba tumeshinda hilo, lakini ukweli wa kifootball ni kwamba bado pale mbele timu yetu haijatengeneza maelewano mazuri. Nani anafanya kitu gani, nani anafanya kitu gani cha mwisho. Na hata ukiangalia hii leo, mtu kama Jean Charles Ahoua hakuwa kwenye ubora wake. Ukija ukimwangalia Mutale bado hakuwa kwenye ubora wake, na hatimaye mpaka akaumia. Kwa hiyo bado pale mbele hakujamsaidia, kwa maana safu yetu ya mbele wale watu wanne wanaokaa hapa nyuma, kwa maana ya Mutale, Ahoua na nani mwingine, tukumbushane nyote simeona mpira.
Tumeshaelewa.
Mmeelewa eh? Vizuri. Kwa wale watu wa nyuma wale bado hawajaweza kumsaidia Mukwala kutimiza majukumu yake. Na kama ukiangalia hii leo huwezi kuona a clear chance ambayo Mukwala ameipata. Inamlazimu yeye mwenyewe kupigania kutengeneza nafasi. Inamlazimu yeye mwenyewe kupambana kwenda kutafuta mipira. Hakuna zile pasi za upendo zile kwa ajili ya kufunga. Bado ana struggle. Na kwa nini ana struggle? Kwa sababu watu wa nyuma hapa bado hawajaanza kumpa malisho mema aweze kufunga. Lakini yote kwa yote anacheza, anaendelea kuzoea, pressure inaendelea kumuondoka, muda si mrefu atakaa kwenye utimamu wake na atafunga tu Mukwala. Yani ile mtaiona subira.
Ateba
Msemaji, kuna Lionel Messi, kuna Leonel Ateba. Mashabiki wa Simba wanasema hakuna Lionel Messi ambaye ajui. Hebu tuambie sifa za Ateba.
Tena leo nilisahau, nitaka nimtembeze uwanjani ili watu wamuone. Nikaingia tayari ratiba za kimechi mechi zimeshaanza. Anaitwa Lionel Christian Ateba mfungaji. Kuna majina ukipewa automatic wewe umepewa jina la kazi. Sijui umeelewa. Ni very nadra kukuta Lionel ni mvuvi. Lionel mara nyingi ni watu wa boli. Sasa Ateba atakuja kutufurahisha sana mechi inayofuata hapa dhidi ya Fountain Gate. Naomba ndugu zangu waandishi mje mapema siku hiyo, kuna balaa kubwa linakwenda kufanyika hapa. Leo Ateba hajacheza kwa sababu mipango yake ya vibali vibali na leseni na nini bado havijakamilika. Kesho Jumatatu tunaamkia katika mamlaka husika kuhakikisha kwamba tunamaliza mambo yote hayo, na baada hapo awe tayari kwa ajili ya mchezo unaofuata. Ateba ukimwangalia sasa, yeye aina yake ya kucheza ni aina ya tofauti kabisa na wachezaji wengine. Kwa hiyo zile cross ambazo zilikuwa zinapita zinakosa mtu wa kuweka hizo ndio kazi ya Ateba. Sasa atakuja kufanya balaa kubwa sana tarehe 28 hapa.
Ateba ni ushauri wa nani? Ametoka Kamerun
Ateba Kamerun ile, Ronaldo Cristiano. Wewe umeguna.
au Song?
Song alikuja kipindi fulani hapa akatuambia kuna mali inaitwa Christian Ateba. Je, Ateba yule hatari kaka?
Umemwona mazoezini
Ateba mpaka wachezaji wenzake wanaacha kucheza, wanamshangaa yeye.
anavyopiga boli
Yani ana kiwango bora kilichopitiliza. Yani unajua, yani inafikia pointi mpaka wachezaji wanatamani kumpasia Ateba ili waone atafanya kitu gani kipya. Kaka, Ateba sio mchezaji wa kawaida. Na yani unakuta akishachukua mali, akishafanya maajabu, wachezaji wenzio wanaanza kumpigia na makofi Ateba.
mazoezini
Hiyo ni mazoezini kaka. Sasa kwenye mechi nakwambia hapa Fountain Gate tutawafunga, alafu wataanza kushangilia namna ambavyo watafungwa vizuri na Lionel Christian Ateba mfungaji. Ni hatari.
Umepokea aje maua yako kutoka kwa mzee Masatu?
Achana Masatu. Nyinyi mmemwona Debora Fernandes Mavambo kweli jamani? Yule baba anajua mpira. Dibra. Bana, mtu tumepata pale. Debora Fernandes Mavambo. Yule anajua sana mpira. Anajua sana mpira, anajua sana mpira. Katikati pale anakichafua vibaya mno. Alafu unajua yani Dibra kila anachofanya ni kizuri uwanjani. Yani akitana anatana vizuri. Akiondoka na mali anaondoka vizuri. Akitoa pasa, yani wanasemaga binadamu hakosi madhaifu eh. Dibra ndo binadamu wa kwanza ambaye hana madhaifu anapokuwa uwanjani. Kila anachokifanya ni kizuri. Fernandes Mavambo tumelamba dume vibaya mno. Anacheza kiungo chini, anacheza nini tena, mic imeanguka hapo. Mic za kuvaa hizi. Rudisha hiyo.
Inaendelea. Ngoja tuiweke vizuri.
Vizuri baba.
Tuiweke nyanyua kidogo.
Pate sauti ndugu yetu. Sisi tunakula kwa kuhojiana, uongo?
Hiyo.
Kwa hiyo Debora Fernandes Mavambo kusema kweli katika usajili ambao umetulipa moja kwa moja ni pamoja na Fernandes Mavambo. Anaonesha kiwango cha hali ya juu sana, anavutia kumtazama. Yaani kuna wakati unamuona kachoka lakini hautamani atoke kwa sababu akitoka kuna burudani fulani unaikosa hivi. Kusema kweli Simba ya safari hii ni ya moto mno. Na tunaongoza ligi baada ya ushindi wa leo. Insha Allah hatutoshuka hapo mpaka mwakani mwezi wa 6.
Kuna watu wanajiuliza Ahoua MVP kweli yule? Mbona mali kama inamkataa?
Ahoua leo hakuwa na mchezo mzuri. Lakini Ahoua nikimtazama, kwa sababu mimi ni mtaalamu wa saikolojia, nikimtazama vizuri Ahoua namuona kama ana pressure ndani yake. Ahoua, yes, naona kama ana pressure ya kudeliver. Yaani ana msongo wa kutaka kuonesha kwamba yeye ni bora. Ndio kitu ambacho kinamsumbua. Na hata kama uliona, hujaona, baada ya mechi alikuwa anazungumza na Che Malone. Nadhani kuna vitu Che Malone alikuwa anamwambia Ahoua. Ahoua ni mchezaji mzuri mno mno. Yaani na mimi hakujawahi kutokea mchezaji mwenye kiwango bora na kizuri Tanzania hii kama Jean Charles Ahoua. Lakini hiyo pressure ndiyo ambayo inamfanya anapoteza ubora wake. Sasa yule tuendelee kumpa muda. Na mimi nachompendea mwalimu anampa muda. Yaani aendelee kukosea, itafika muda atapatia. Atakapoanza kupatia Jean Charles Ahoua, dada yangu utafurahi.